Let me hear you. Mwema. Mungu. Tuko wengi, tuko wengi. Nisikie sauti za ushindi. We mwema. One more time. We mwema. Let's take it higher now.
Umefanya biashara, umepata faida. Faida yake hiyo ya kwanza kabisa ni ya Bwana, inaitwa malimbuko kwa Bwana. Sio kama naongea na watu wa Mungu asubuhi ya leo. Kwa hiyo nyongeza yako ya kwanza ya mshahara ni ya Bwana. Faida ya kwanza ya biashara yako ni ya Bwana. Kwa hiyo wao walikuwa wamezoea na wanajua namna na utaratibu jinsi ulivyo. Na ilifanyika mara moja tu, mara moja, sikukuu ya malimbuko, kumshukuru Bwana kwa yale ambayo amewatendea. Kwa hiyo sikukuu ya Pentekoste wakati huu sasa ina maana kubwa sana katika historia ya kanisa la Agano Jipya, kwa sababu hiyo siku ambapo na Yesu alikuwa amefufuka, zimepita siku 49, ile siku ya 50 hawa waliomwamini Yesu waliitwa malimbuko ya kwanza ya kazi yake. Kwa hiyo wakazinduliwa na Roho Mtakatifu kwa kujazwa Roho na kunena kwa lugha. Ndipo kanisa la Agano Jipya limezinduliwa likaanza. Si kama naongea na watu wa Mungu. Kanisa la Agano Jipya, sisi ni matunda ya matokeo hayo. Sisi ni matunda ya matokeo hayo kabisa. Kwa hiyo siku ya Pentekoste, yaani siku ya 50 baada ya Pentekoste, na Yesu akiwa amekwisha kufufuka, ndiyo siku Mungu alimimina Roho Mtakatifu juu ya kundi la wanafunzi wa kwanza waliokuwa malimbuko, waliokuwa matunda ya kwanza ya watu wa Mungu wapya, wale waliozaliwa upya na kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa Roho Mtakatifu anazindua. Mwokozi Yesu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Sasa hao waamini baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema walijazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa ni tofauti na kuwa. Unaweza kuwa na Roho Mtakatifu lakini bado hujajazwa. Hizi ni measurements mbili tofauti. Kikombe kinaweza kuwa na maji, lakini kikombe kinaweza kujaa maji. Ni vipimo viwili tofauti. Sio kama naongea na watu wa Mungu. Ukijaa, moja kati ya ishara zitakazoonekana umejaa ni kunena kwa lugha. Kinafurika. Na hiki ndio kipimo cha muhimu sana, kwa sababu mojawapo ya ishara ya mtu kujazwa au kubatizwa, wanasema kubatizwa katika Roho Mtakatifu ni hii ya kunena kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu anavyomjalia mtu. Wapo Wakristo wengine ambao hawaelewi vizuri kuhusu ishara hii na umuhimu wake, lakini ni ya muhimu sana. Kuna matukio kadha wa kadha mbalimbali ya Wakristo katika kitabu cha Matendo ya Mitume waliojazwa Roho Mtakatifu wamesikika wakinena kwa lugha nyingine, kwa sababu ni uzoefu wa muhimu sana sana kwa kila aminie. Ni ukweli usiopingika kwamba kunena kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu anavyomjalia mtu ni mojawapo ya ishara za kujazwa au kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Mwokozi Yesu asifiwe sana sana kabisa. Tunapokuwa tunachunguza na tunachokitafuta, tunapochunguza matukio kadha wa kadha katika kitabu cha Matendo ya Mitume, pale ambapo watu inasemekana walinena kwa lugha, tunagundua mambo muhimu yafuatayo. La kwanza, kila kundi jipya la watu waliomwamini Yesu Kristo lilipoongezeka ndani ya kanisa, ishara ya kunena kwa lugha nyingine ilikuwa ni muujiza maalum uliotolewa na Mungu mwenyewe ili kuwathibitishia Wakristo wengine waliotangulia wa Kiyunani kwamba kundi hilo jipya lilikuwa ni sehemu ya mwili wa Kristo, yaani wale waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wakiokoka watu kabisa, wanapookoka, ili hawa watu wengine waliomwamini Yesu na wao wajue kwamba hawa nao ni sehemu ya mwili wa Kristo. Moja katika ishara ambazo zilionekana na zilijulikana ni kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Mwokozi Yesu asifiwe sana. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 44 mpaka 48, Biblia inasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Amina. Petro yeye ni Myahudi, na Wayahudi waliomwamini Yesu walifikiri mambo hayo yanawahusu wao tu kama Wayahudi. Walipoanza kwenda kuhubiri katika mataifa mengine, wakashangaa baada ya kuelezea habari za Yesu anayeokoa, anayejaza Roho Mtakatifu. Wakashangaa na hao watu wamemwamini Yesu, halafu na wao wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha na kumwadhimisha Bwana. Walishangaa sana. Anaposema waliotahiriwa, maana yake ni Wayahudi, kwa sababu katika utamaduni na mapokeo ya Kiyahudi, kila mtoto wa Kiyahudi wa kiume lazima apitie tohara. Lazima. Siku ya 8 baada ya kuzaliwa alikuwa anatahiriwa. Kwa hiyo walijulikana kama waliotahiriwa, ndivyo walivyokuwa wanaitwa. Walishangaa sana walipoona wa mataifa, yaani wa Yunani na watu wa mataifa mengine, nao wamepokea kipawa cha Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha nyingine. Ndipo wakaamini kuwa hakika na hawa nao ni waamini wenzetu katika Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Kama unanielewa vizuri, sema amina ya nguvu. Amen. Lakini sasa hata sasa hivi watu katika imani hii ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanapoongezeka katika kanisa kabisa, mojawapo ya alama ya muhimu sana ni kujazwa na Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha nyingine kama Roho atakavyowajalia. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 19, hapo ni miaka 19 baada ya kuwa Roho amewashukia watu pale Yerusalemu. Miaka 19 imepita. Tukio hili linafanyika katika sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto na Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Unaposikia wanafunzi, maana yake ni wale waliomwamini Yesu, ndivyo walivyokuwa wanaitwa, na baadaye wakawa wanaitwa majina mengine kadiri muda uliokuwa unapita. Miaka hii ya hivi karibuni watu waliomwamini Yesu walikuwa wanaitwa walokole. Hiyo ni nickname wanayopewa. Sasa wakati ule walikuwa wanaitwa majina mengi, walikuwa wanaitwa watu wa njia ile, walikuwa wanaitwa hivyo, wanaitwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Sasa baadaye ndio wakaja wakaitwa Wakristo. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 11 wanaitwa Wakristo, yani watu wa huyo Kristo. Ndio hapa anasema akakutana na wanafunzi kadha wa kadha, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Mstari ule wa 3 anasema akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Maana ubatizo wa Yohana ni ule wa maji mengi. Wamemwamini Yesu, na ukiamini unabatizwa ubatizo wa maji mengi, wanabatizwa. Wakasema sisi tulibatizwa ubatizo wa Yohana ule wa maji mengi, tumekwisha kubatizwa huo. Akamwambia Paulo akasema Yohana aliobatiza ubatizo wa toba, maana ule ubatizo wa maji mengi unaitwa ubatizo wa toba. Asifiwe Yesu. Akiwaambia watu Wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Kwa hiyo watu wanamwamini Yesu hata kabla hawajamuona, wakamwamini. Walipoamini wanabatizwa. Ule ubatizo unaitwa ubatizo wa toba, kama walivyobatizwa ndugu zetu hawa hapo jana, na tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Kwa nini tusimshangilie Bwana kwa ajili ya hawa ndugu zetu ambao wamebatizwa jana, wametimizwa hiyo kabisa kabisa. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuwawekea mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Mwokozi Yesu asifiwe sana. Hao ndugu walikuwa na miaka mingi tangu walipokuwa wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kabisa, lakini walikuwa hawaja bado kubatizwa katika Roho Mtakatifu, yani kujazwa Roho Mtakatifu. Na leo iwe ni maombi yako, huyu Yesu abatizae kwa Roho Mtakatifu akupatie na wewe kipawa hicho, ili viwango vyako vya kiroho vipande. Kuna experience unapokuwa umeokoka, hiyo ni level nyingine. Lakini kuna level ambayo huyu Roho aliyekuzaa mara ya pili anakujaza. Maana yake ana take control ya maisha yako yote. Unajua kikombe kinapokuwa kimejaa, maana yake unaweka maji yanajaa, yanafurika. Na kama kiko ndani ya chombo, ina maana chenyewe kinakuwa ndani ya maji na maji yanakuwa ndani yake. Kimejaa. Si kama naongea na watu wa Mungu. Roho anakuwa ndani yako na unakuwa ndani ya Roho. Viwango vingine kabisa hivyo. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Hao ndugu walikuwa kabisa wamemwamini Yesu. Sasa hii ni hali walionayo Wakristo wengi sana mahala pengi. Wameokoka, wamemwamini Yesu kabisa, wamempenda Yesu, lakini hawajafikia hii level, hii experience. Na ndio maana nataka tuzungumze kidogo kuhusu na kwa nini unene kwa lugha. Kuna umuhimu gani wa kujazwa Roho Mtakatifu na ishara hiyo ya kunena kwa lugha nyingine? Kwa sababu kunena kwa lugha nyingine ni uzoefu ambao haupaswi kuzuiliwa popote na yeyote na chochote kwa sababu zozote. Maana huu ni uzoefu ambao una kazi maalum sana kwa Mkristo. Una kazi maalum sana kwa Mkristo. Yesu wetu asifiwe sana. Sikia anavyosema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 39. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 39 anasema, kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha. Wala msizuie kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha haitakiwi kuzuiliwa kwa namna yoyote, kwa sababu yoyote. Kuhutubu, yaani kuhubiri, itaendelea, lakini na kunena kwa lugha lazima iendelee. Mwokozi Yesu asifiwe sana. Yesu wetu asifiwe. Sasa hebu tuangalie umuhimu wa kuomba katika Roho Mtakatifu au kunena kwa lugha. Ya kwanza, kunena kwa lugha kunamsaidia Mkristo ajijenge mwenyewe nafsi yake. Kunena kwa lugha kunamsaidia Mkristo kujijenga mwenyewe nafsi yake. Niliwaeleza na nimekuwa narudia hii, mwanadamu kama mwanadamu sio huu mwili. Mwanadamu kwa kawaida ni roho. Unajua mwanadamu ndio kiumbe wa ajabu sana. Anakuwa na hali mbili kwa wakati mmoja. Anaishi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa wakati mmoja. Mwanadamu ni roho kabisa, anayeishi katika mwili na anamiliki nafsi. Yuko tu hivyo. Yuko hivyo. Ndio maana huyu mwanadamu ambaye ni roho akiondoka, mwili wake unaitwa mwili wa marehemu, kwa sababu mwenye mwili kaondoka. Si kama naongea na watu wa Mungu asubuhi ya leo. Yesu wetu asifiwe. Sasa anasema ni kujijenga nafsi. Katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 4 anasema, Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Hapa mimi niko na hutubu, ninyi mnanielewa na mnajengeka. Lakini kuna wakati unatakiwa ujijenge mwenyewe, na ni Roho Mtakatifu anakusaidia kuweza kujijenga nafsi. Sasa nafsi inajumuisha akili na milango ya fahamu. Ndio maana unaponena kwa lugha akili yako inakuwa so active. Inakuwa sharp, unakuwa na uelewa sio wa kawaida. Maana unaponena kwa lugha unajijenga, unajiimarisha nafsi. Uelewa wako unakuwa sio wa kawaida. Sio kama naongea na watu wa Mungu asubuhi ya leo. Mkristo akijazwa Roho Mtakatifu, anapoomba kwa kunena kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu anakuwa anaomba pamoja na roho yake. Yaani Roho Mtakatifu anapitia, anakuja anakamata roho yako, yaani anakukamata wewe, halafu anaanza kuomba pamoja na wewe. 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 Ni uzoefu wa ajabu sana. Sana kabisa. Sana. Unapoomba kwa lugha nyingine, unakuwa unajijenga, unajiedify, unajiboresha, unajiimarisha mwenyewe kabisa kabisa. Ndio maana wale ambao wameanza kupata neema hiyo, akianza kunena kwa lugha ni kama hataki kuachia hiyo kitu. Maana inafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida katika nafsi yake. Mwokozi Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Hebu muulize jirani yako, umeelewa hiyo? Umeelewa hiyo? Umeelewa? Mwangalie usoni, muulize, umeelewa hiyo? Mwambie kamata isikuponyoke. Yes. Ya pili, unaponena kwa lugha unajijenga katika imani yako kwa Mungu iliyo takatifu sana. Kunena kwa lugha kunaimarisha imani yako katika Mungu. Kuna mambo mengi sana ya kumfanya mtu apungukiwe imani katika Mungu. Changamoto tunazokutana nazo katika ulimwengu huu zinatosha kabisa kumfanya mtu asimwamini. Unajua kumwamini Mungu, unajua imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hayapo lakini unayatarajia, unaamini. Hakuna mawingu, hakuna mvua, lakini unaamini itanyesha. Jua kali, mchana kweupe, lakini unaamini itanyesha. Maana ndiyo imani ambayo unayo kabisa. Sio kama naongea na watu wa Mungu asubuhi ya leo. Kabisa. Kabisa. Unaamini kabisa kwamba lazima nitavuka, nitapasua haya masomo, lazima nitafikisha mwaka wa mwisho na nitafanya vizuri. Wakikuangalia hata maprofesa wanakuangalia sema wewe. Yaani hata kupata kalai ushukuru Mungu. Kalai ni si. Atakupata tu si wewe, shukuru Mungu. Tunavyokuona. Usifanyie kazi maneno ya hao. Unafanyia kazi ya maneno ya Mungu aliyesema nitakufanya kuwa kichwa na sio mkia tu. Hata kama wenzako wanasema na wewe nao ni kama hivi, wewe ulisoma olevo, unaambia no. Wewe ulisoma Kayumba nini? Maana dishi lako ni kama limeinama hivi. Hayo maneno yao yasikuvunje moyo. Weka imani yako katika Mungu tu. Halafu anakuja kukushangaa uko nao sambamba. Sasa unapokuwa unanena kwa lugha huwa unajiimarisha hiyo imani yako ili isitikiswe. Maana kuna watu akikusemesha unayumba. Kuna watu wana manguvu yao ya kipepo, akikusemesha tu mara moja unakuta network haishiki. Ukitoka pale kama ulikuwa unaenda huku unajikuta umeenda huku. Unapoomba mpaka unaanza kunena kwa lugha, ile imani yako unayosema unamwamini Mungu kwamba mimi hata kama mazingira haya yanayonizunguka kabisa yanaonesha kwamba haiwezekani, mimi nasema hivi kwa sababu ya Mungu na ninamwamini Mungu, itawezekana. Itawezekana. Itawezekana tu.
Jambo lolote ambalo unaona ni kama haiwezekani, umevunjika moyo, umekata tamaa kabisa, unaona ni kama kila mtu anakubaliana kwamba kubali yaishe, naambia asikubali yaishe. Wewe yaani wewe mwenyewe huoni. Ukiitika tu unaona umeenda. Ili usikubaliane nao, ukubaliane na Mungu kwa sababu unamwamini anaweza. Maana Mungu ndiye anayeweza mambo yote. Asifiwe Yesu. Na wewe utayaweza mambo yote katika yeye ambaye atakutia nguvu uweze kuvuka, uweze kupenya. Mwokozi Yesu asifiwe kabisa. Sasa unasimamaje, unabakiaje hapo kwenye kumwamini Mungu katika jambo lako? Unawezaje pamoja na changamoto zote zinazotokea? Ni nini kitakachokusaidia ubakie hapo kwenye imani yako katika Mungu? Ni nini? Unaponena kwa lugha unajijenga sana imani yako. Yuda sura ile ya kwanza mstari wa 20 anaeleza vizuri sana. Maana Roho Mtakatifu anaomba na roho yako katika kukujenga na kukuimarisha imani yako katika yeye tuliyemwamini. Anasema hivi, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. Sema, imani yangu katika Yesu ni takatifu sana. Hapo mlikuwa mnafanya mazoezi. Tuseme sasa kama kwa kumaanisha, imani yangu katika Yesu ni takatifu sana kabisa. Na kuomba katika Roho Mtakatifu, anajijenga katika imani, lakini kwa kuomba katika Roho Mtakatifu. Sasa kuomba katika Roho Mtakatifu ndiyo kunena kwa lugha. Mwokozi asifiwe. Mwokozi Yesu asifiwe. Kwa changamoto kutoka kwa adui huwa zinalenga kubomoa imani yako katika Mungu. Changamoto zozote kutoka kwa adui huwa zinalenga shabaha kwenye imani yako katika Mungu kabisa, kubomoa, kukufanya utilie mashaka neno la Mungu na ahadi zake. Na kuna watu wengi sana walihangaika. Fikiria kama wewe ungekuwa ni Ibrahimu au ungekuwa wewe ni Sara sasa. Alafu Mungu anakuambia utapata mtoto. Kisha na miaka 100 na wife ana miaka 90. Na jamii wanamuitaga bibi. Maana ukishakuwa bibi tayari ameisha. Na mifumo imeshafunga, ofisi zake zimeshafungwa. Halafu malaika anakuja na kuambia utazaa mtoto mwakani wakati kama huu. Ndio sababu Sara ilibidi acheke. Kile kicheko cha kusema kwa kweli watu wa dunia hii jamani. Oh. Afu malaika anamwambia umecheka, sema mm-mm. Kile ni kicheko cha kutokuamini kabisa. Ya, wewe unakuja saa hizi. Unakuja kuleta habari za watoto saa hizi. Tulishajizeekea. Lakini kwa sababu ni neno la Bwana na Ibrahimu ameamini, Isaka akatokea. Isaka akatokea. Na nakwambia unaponena kwa lugha katika maombi yako, Isaka wako lazima atatokea tu. Lazima atakuja. Atakuja kwa wakati wa Mungu, sio kwa wakati wa watu. Kabisa. Kuna wakati unajisikia unachoka, unakata tamaa, hujisikia hata kuendelea kuomba au kusoma neno au kushirikiana na watu wengine katika ibada. Ikifika saa ya ibada unaona bwana tushasali sana. Kwanza na assignment sijamaliza. Kuna kuwa na udhuru mwingi, kumbe umechoka katika imani. Ukianza kuomba katika Roho Mtakatifu, imani yako inahuishwa. Imani yako inahuishwa. Imani yako inahuishwa. Unaimarishwa katika imani ya kumwamini Mungu katika kila jambo na kumtegemea na kumwishia yeye kabisa kabisa. Unaimarishwa ukuaji wako wa kiroho kutoka ndani kuja nje katika mwili. Unaimarishwa kabisa kabisa. Kunena kwa lugha au kuomba katika Roho Mtakatifu. Twende namba 3. Unapozungumza, unapoomba kwa lugha, unakuwa unazungumza na Mungu mambo ya siri. Unakuwa unazungumza na Mungu mambo ya siri. Unapoomba kwa lugha unazungumza na Mungu mambo ya siri. Anasema katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 2. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 2 anasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Roho yake inashikana na Roho Mtakatifu, halafu wanakuwa wananongonezana mambo ya siri. Kabisa, hawatuwezi, songa mbele, usijali, utapata, usikate tamaa. Kwa siri hakuna anayesikia mwingine. Unajua, ukiomba hivi maneno haya ya kawaida, Baba nakusihi unipatie mtoto, hawa wapinzani wanawahi kuzuia, maana si wamesikia. Ila ukinena kwa lugha wanashindwa kujua huku unaomba nini. Kwa hiyo na wao network zinakata. Hata sio kama naeleweka hapo. Zinakata, wanashindwa kujua kabisa. Wanakuja kushtukia tu kitu kimetokea. Please, ameshapata. Ameshapata. Maana hawajui kinakuja saa ngapi, mlipatana vipi na ilikuwaje. Sio kama naongea na watu wa Mungu asubuhi. Unazungumza na Mungu moja kwa moja kutoka katika roho yako, mambo ya siri yasiyojulikana na yeyote ila Mungu tu. Kuna mambo mengine usingependa kumwambia mtu, si ndio? Usingependa kumwambia, na hakuna mtu mwingine anajua, ni wewe tu. Ndio maana wewe mwenyewe kama ni mdokozi, wewe mwenyewe unakuwa unajua, unakuwa unajua ndani. Na siku akinibamba, kwa hiyo unakuwa unajua sasa jinsi ya kutokamo. Kwa hiyo unamnongoneza Roho Mtakatifu aseme na Mungu akusaidie huyu pepo atoke. Lakini kuna masiri mengine ambayo Roho Mtakatifu anayo kwa ajili yako tu wewe mwenyewe peke yako. Anakunongoneza wakati huo, anakujulisha wakati huo. Roho yako ndani inatambua kabisa, na hakuna anayeweza kukuwekea wasiwasi au mashaka, maana umeambiwa wewe. Si kama naongea na watu wa Mungu kabisa. Ni mambo ya siri yaliyofichika ndani ya Mungu ambayo hakuna lugha ya kibinadamu inayoweza kueleza vizuri. Hakuna, isipokuwa Roho Mtakatifu katika lugha yake. Unajua kuna lugha za wanadamu, kuna lugha za malaika, si ndio? Hizi zote mapepo yanajua. Maana usisahau mapepo ni malaika wa Mungu walioasi wakalaaniwa, ndio wakaitwa mapepo. Kwa hiyo lugha ya malaika wenzao wanaijua, na lugha za binadamu wanajua. Na by the way, malaika huwa wako more intelligent kuliko mwanadamu. They are more powerful kuliko mwanadamu. Hao viumbe wa kiroho, ndio maana mapepo wako more intelligent kuliko mwanadamu. They are more powerful kuliko mwanadamu. Sasa ili uweze kudeal nao, lazima huyu Roho Mtakatifu ambaye ndiye ana mamlaka juu ya vyote akikaa ndani yako, ndio maana unaweza kuambia tokeni mwende huko, inabidi watii. Maana aliye ndani ni mkuu kuliko aliye nje. Ndio sababu ni muhimu sana kujazwa Roho Mtakatifu. Asifiwe Yesu. Kabisa. Roho Mtakatifu ndiye anajua siri zako zote na za Mungu. Anajua za kwako, anajua na za Mungu kabisa, kuhusu mambo mbalimbali. Yeye anajua. Roho Mtakatifu ndiye anajua destiny yako. Roho Mtakatifu ndiye anajua mambo unayoenda kukutana nayo katika wiki hii. Yeye anajua.
Yeye anajua. Achilia mbali na hao watabiri hawa wa hali ya hewa. Achilia mbali hao. Ila mambo yako wewe hakuna anayeweza kuyatabiri. Lakini Roho Mtakatifu anajua. Roho Mtakatifu anajua mwezi wa Disemba wako umekaaje, anajua. Hiyo package yote anayo. Miaka yako yote anajua. Maisha yako katika kazi uliyoajiriwa anajua. Sasa hizo taarifa zote anajua, kwa sababu yeye anajuaga mwisho huku mwanzo. Sasa ndiye anakujulisha. Ndio maana wakati mwingine unaombeshwa, unaneneshwa, kumbe unashughulikia mambo ya mwaka kesho leo. Watu wanakushangaa mwaka kesho ukifika wewe unapeta tu, unapitiliza. Sasa, kumbe ulishughulikia mwaka kesho leo. Alikuombesha, maana yeye anakuwa anajua future yako na mahali utakapokwama. Kwa hiyo unaponena kwa lugha anakunong'oneza mambo ya ajabu ya siri ambayo mtu mwingine hana. Sio kama naongea na watu wa Mungu. Wanaweza watu wakawa wanakuwinda sana. Kuna watu wamedhamiria kukuharibia. Kuna watu wamedhamiria kuhakikisha husongi mbele. Hata wapendwa wapo hawapendi maendeleo yako, wanaweza wakatumiwa na mapepo ili kuhakikisha kwamba hutoki, hutokelezei, hufanyi vizuri kabisa. Kuna watu wao wanapataga shida akiwa anasifiwa mtu mwingine, wangetaka wasifiwe wao. Kwa hiyo wanachokifanya ni kuhakikisha na huyu mpendwa asisifiwe. Kama tukizikosa sisi, mnakumbuka roho ya wasasi eh? Hiyo. Sasa unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu anaenda kushughulikia hizo. Anashughulika pasina wewe kujua, anashughulikia. Anawabondaje? Anashughulikia hizo zote hizo, kote huko. Kote ambako wewe hukujua na wowote ambao hukuwajua, Roho Mtakatifu anashughulikia hiyo. Sio kama naongea na watu wa Mungu. Mambo ya siri yaliyofichika katika Mungu yanafunuliwa kwako kwa hekima sana. Unashangaa tu, unaanza kufanya jambo ambalo hukusomea, hulijui, na watu wanashangaa umeliwezaje. Kumbe ulijulishwa na Roho Mtakatifu. Kuna wakati anasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wake. Ipo. Ipo. Ndio maana unakuta wakikwama wanakuja kukuuliza wewe. Wakitatizika tu wanakuja kukuuliza wewe. Nini? Ni kwa sababu una hekima ambayo haisomewi, hainunuliwi mahali. Huwezi kumwazima mtu, hukopeshi. Na huipati kwenye vikoba. Hii inapatikana kwa Roho Mtakatifu peke yake. Katika sura ile ya 14 wa Korinto wa kwanza, sura ya 14 mstari wa 22, anasema basi hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini, lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili yao waaminio. Kuna wakati unakuwa unaomba Mungu, unanena kwa lugha, kumbe Mungu anakuwa anashughulikia hao wasioamini. Sema kuna muombea huyu aokoke na haokoke. Lakini unapokuwa umeingia katika roho, vile vitu ambavyo vimemfunga, vimemshikilia, yale mavitu magumu ambayo hayajavunjwa ya kumfanya kiburi chake kivunjike amwamini Yesu, Roho Mtakatifu anakuwa anashughulikia moja baada ya jingine, moja baada ya jingine, moja baada ya jingine, moja baada ya jingine. Siku ya siku nakuja kumkuta huyu hapa. Kumbe Roho Mtakatifu amekuwa anashughulikia jambo hilo. Yesu wetu asifiwe sana. Kuna wakati unanena kwa lugha kutafuta upenyo. Kuna wakati unanena kwa lugha kutafuta upenyo na ufunuo juu ya jambo fulani katika maisha yako. Unakuta kabisa ni kama huwezi kupita.
na hujui namna ya kufanya. Lakini unapokuwa unanena kwa lugha, Roho Mtakatifu anakupatia upenyo na anakupatia ufunuo wa ufahamu wa jambo hilo kwa namna isiyokuwa ya kawaida kabisa. Inaweza kuwa ni upenyo na ufunuo kuhusu uchumi, kuhusu ugonjwa, kuhusu mwenzi, kuhusu masomo, kuhusu kibali, kuhusu amani na kadhalika. Hakuna upenyo kabisa, hakuna. Roho Mtakatifu anakupenyesha, analeta ufunuo unaokupenyesha mahali hapo. Yeye Roho Mtakatifu ndiye anayejua hivyo. Unapoomba, kwa kuwa anajua yote, unapoomba na roho yako, anapoomba na roho yako, anatafuta katika moyo wa Mungu unachokihitaji wewe, anakuletea. Asifiwe Yesu. Yeye Roho Mtakatifu ndiye anajua kabisa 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 kabisa. Anasema, maana nikiomba kwa roho, maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Unapokuwa unanena kwa lugha, akili yako haitambui unachokisema, lakini kumbe unanena mambo makubwa sana ya ajabu sana kabisa, ambayo yanakwenda kutokea katika ulimwengu wa roho na wa mwili. Mtu anaweza kunena maneno ya namna moja kabisa, unakuwa unasikia kama ni maneno ya namna moja, lakini haina maana kinachowasilishwa kwa Mungu ni kile kile. Sio kile kile, sio kile kile, sio kile kile. Unaweza kusikia ananena maneno yale yale, lakini kinachosemwa sio kile kile, sio kile kile. Ni kama umeme. Umeme ukiuingiza kwenye pasi, pasi inapata moto, unanyosha nguo. Lakini wewe umeme ukiuweka kwenye friji, friji inapata baridi, unapooza vitu. Wewe umeme ukiuweka kwenye sufuria, maji yanachemka, unapika maharage. Umeme huo ukiuweka kwenye mtambo, mtambo unazunguka, unazalisha vitu. Huo. Na ndivyo anavyotenda kazi Roho Mtakatifu ndani ya wale wamwaminio. Asifiwe Yesu. Kabisa. Kabisa. Ya nne, unapoomba kwa kunena kwa lugha nyingine, unajenga ushirika na uhusiano wa Mungu wa ndani sana na nafsi yako. Kuna namna unajenga urafiki wako na Mungu, unajenga, kuna intimacy, unajenga urafiki wako wa karibu sana na Mungu unaponena kwa lugha. Unaponena kwa lugha unajenga urafiki wa karibu sana na Mungu. Intimacy. Nafsi yako inajenga sana urafiki wako na Mungu. Yesu wetu asifiwe kabisa. Yaani ule uhusiano wako, uhusiano wa ndani sana wa kuambiana mambo ya siri ambayo hakuna anayejua. Hii kuna mambo mengi ambayo wewe ufahamu, lakini Roho Mtakatifu anakujulisha kabisa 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 kabisa. Inajenga uhusiano wa karibu sana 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 kabisa, sana sana kabisa. Na tano, kunena kwa lugha kunazuia adui Ibilisi na majeshi yake ya pepo wabaya washindwa kuelewa kinachoendelea, lakini tena washindwa kuzuia. Watashindwa kuelewa, lakini tena watashindwa kuzuia, kwa maana hawaelewi. Wanashindwa kuelewa, lakini wanashindwa kuzuia vile vile, kwa sababu uko unazungumza katika lugha ambayo hawapati nakala. Yesu wetu asifiwe. Maana hakuna lugha ya wanadamu wala ya malaika ambayo hawajui, lakini lugha ya Roho Mtakatifu hawaelewi. Hawaelewi kabisa. Hawaelewi kabisa kabisa. Ile Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2, si vibaya tukisoma, na mstari wa 14, mistari miwili, mstari wa 2 na mstari wa 14. Sura ya 14 Wakorintho wa kwanza mstari wa 2 alafu mstari wa 14. Biblia inasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Mstari wa 14, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda, yani hazielewi kinachoendelea. Roho yako huwa inaomba inapokuwa imeshikana na Roho Mtakatifu. Roho yako inaomba ikiomba pamoja na Roho Mtakatifu. Asifiwe Yesu. Kabisa kabisa. Na ndio maana viwango vyako vinakuwa tofauti. Na hapo sasa Mungu anaweza kukutumia kufanya mambo mengi sana, mengi. Unasikia anasema na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Watashika nyoka, hata wakipewa vitu vya kufisha havitawadhuru. Nini? Si wananena kwa lugha nyingine? Asifiwe Yesu. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ni kiwango kingine kabisa. Utamani kujazwa Roho Mtakatifu. Utamani kujazwa Roho Mtakatifu. Utamani kujazwa Roho Mtakatifu. Leo ni sikukuu ya Pentekoste. Na nakwambia Roho Mtakatifu yuko hapa. Yuko katikati yetu. Ni wewe tu kuweka moyo wako safi, wazi, na umruhusu Yesu abatizae, maana Yesu ndiye anayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Umruhusu akuzamishe katika Roho Mtakatifu. Mruhusu tu Yesu akuzamishe katika Roho Mtakatifu, na hakika yake utaanza kuona haya matokeo kama ilivyowatokea wale wa Kristo katika Matendo ya Mitume sura ile ya 2. Na kwako itatokea. Isipotokea leo, endelea kuomba mpaka itokee, mpaka itokee, mpaka itokee, mpaka itokee, mpaka itokee katika jina la Yesu Kristo. Tusimame.